Hujambo mwanamchezo mwenzangu, na karibu kabisa tunapokusogezea uchambuzi huu wa siku hii ya leo kutoka Wasafi FM, kutokana na mtanange wa klabu bingwa barani Afrika uliopigwa huko nchini Botswana, Jwaneng Galaxy wakiwalika Simba Sport Club. Mtanange huu kumalizika Simba kuibuka kwa mabao 2-0, ushindi mnono kabisa. Na moja kwa moja na kusogezea uchambuzi huu kutoka Wasafi FM, lakini usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na kusogezea uchambuzi huu kutoka moja kwa moja Wasafi FM.
Edo, jana tumeishuhudia partnership ya Enoch pamoja na Pascal CG Wawa katika eneo la katikati, mabeki wale wakati mtu mzima Onyango akuwepo na mambo yalikuwa mazuri tu.
Hakuwepo.
Safu ile ya ulinzi ilikuwa salama pamoja na Aishi Manula. Didier Gomes anakwenda kuwa na mtihani kiasi gani katika options zake pale katikati?
Headache. Yani hapo Bwana Mpangile anajua. Yani hapo ndo headache, kocha anavyopata headache. Na kuna headache za namna mbili. Ahmed, kuna headache ya partnership yako labda ya mbele au ya ulinzi au ya kiungo kuwa bora sana, ina watu watatu na unahitaji wawili, au kuwa mbovu sana na unahitaji make decisions nani ni nafuu kuliko mwenzake. Lakini kama ni kwa ubora huo ambao umeonyesha hapo kwa sasa, kocha unategemea, of course wote ni wazuri, ila ni ipi combination ambayo itakufaa zaidi. Baadaye tunaweza tukaona Onyango anacheza na Enoch afu ukaona mambo ni matamu zaidi. Sasa mtu kama wao anakaaje nje? Lakini kiukweli ni kwamba
No Onyango, no problem.
So far hiyo tunasema mpaka sasa, kwa sababu Joshi is the top defender. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu so far utaivunja hiyo combination au utaendelea kuwa nayo?
Nafikiri mabeki wana sifa tofauti na kocha na makocha wote wanakuwa na analyze sifa za mabeki ili kutafuta best combination. Na siku zote kwenye safu ya ulinzi unahitaji kiongozi na unahitaji mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kuorganize safu nzima, lakini kwa mpira wa kisasa pia unahitaji ball playing defender, defender ambaye anaweza akaanzisha mashambulizi na sweeper ambaye ni mzuri.
Karibu mwanamichezo mwenzangu kupitia uchambuzi huu kutoka Wasafi FM. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Asante. Tuelekee kwenye Wasafi FM kwa ajili ya uchambuzi wa mechi ya jana dhidi ya Simba.
Sijui baadaye kama tukiona Onyango na Enoch, lakini kwangu mimi nafikiri Inonga pamoja na Onyango same defenders, wanafanana. Ni aina ya defenders ambao wako aggressive, wanafika sana, ambao wako proactive, yani wasubiri mpaka jambo litokee ndio wa react. Kwa sababu kuna mabeki ambao ni reactive, wanasubiri jambo litokee ndio afanye kitu, lakini yule proactive yeye asubiri jambo litokee, anaanza yeye. Kwa hiyo ndo namuona Inonga pamoja na Onyango. Binafsi ninaamini, sijui baadaye, lakini kati ya Onyango na Enoch nafikiri competition itakuwa pale. Nafikiri hao wawili wanahitaji mtu ambaye ataweka mkono begani, mtu ambaye atakuwa anawatuma kwamba okay, Onyango ama Enoch, tuna step up, tunasogea juu saizi, usiende, kaa na mimi hapa kwanza kama dakika 5, tuangalie hii mvua ya mashambulizi iko vipi. Anaweza kumwambia okay, nenda, mimi na sweep nyuma yako, ama okay, mimi mpira ninao mguuni, usiondoke, ngoja mpaka nipige pass. Kwa unahitaji yule mtu ambaye mara kwa mara anakuwa anakukumbusha nini tufanye, nini tusifanye, tunafanya nini. Ndio unaona wao, inawezekana sasa hivi miguu inamsaliti labda kwenye kasi, kwa nini, lakini inaonekana yeye ndo commanding zaidi, yeye ndo anaongea zaidi, yeye ndo anaorganize na passing zake.
Anatumia zaidi brain.
Kuna muda mashabiki wa Simba wamezoea labda pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kuna muda mwingine Pascal anasema hivi, unajua nini, si yule Boko amefanya movement, anapiga pasi ya mita hata 60 inafika.
Na hiyo ni quality ambayo mimi, hiyo ni quality ambayo,
Well,
Alitumia mipira hiyo.
yeah.
na hiyo ni quality ambayo katika nchi hii yeye tu ndo anayo zaidi.
Sija yeye tu ndo anayo.
Yeah. Bana, sawa sawa, bado tuna.